Upungufu wa damu salama kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwenye kata za Katoro, Ludete na Lwamgasa wilayani Geita wamewasukuma wasanii wa jimbo la Busanda kuanzisha kampeni maalum ya kuhamasisha wananchi kuchangia damu ili kuokoa maisha. Tamasha hilo la Okoa Maisha ya Mama na Mtoto lenye kauli mbiu ya tone moja la damu la okoa maisha limeandaliwa na umoja wa wasanii wa kata ya Lwamgasa ili kukabiliana na changamoto ya vifo vya kina mama wajawazito na watoto vinavyosababishwa na upungufu wa damu, huku katika zoezi hilo zimepatikana chupa za damu zaidi ya 50.
Yanapotokea matukio kama haya tuweze kujitolea, maana sisi ni wasanii na ni kioo cha jamii, tunaelimisha vitu vinavyoweza kusaidia wenzetu.
Kwa hiyo tukaona tutumie sanaa hii iwe faida kwa jamii, tuweze kusaidia pia kwa njia hiyo.
Tumeanza kwa vitendo. Umoja wa Wasanii wa Kata Lwamgasa wenye ufupi wa UWARWA tayari umeanza hivi, na sio hapa tunataka tujikite kwenye magonjwa ya milipuko.
Alex Tobias ni mtaalamu wa afya kutoka kituo cha afya Katoro, anaeleza faida za kuchangia damu, huku diwani wa kata Lwamgasa Doto Kaparatusi akiwasihi wanaume kuacha tabia kukwepa kuchangia damu.
Kwa hiyo wewe ambao unajitokeza leo kutoa damu kwa hiari yako, utajipatia kadi. Hii kadi itakusaidia wewe endapo mwanafamilia wako kitokeza ameishiwa damu, hutapata tena taarifa ya kwamba utafute ndugu wa kufidishia damu, utawaonyesha tu kadi, kwa wewe ndio itakuwa imekubeba. Hii kadi imegawanyika katika makundi mawili. Kuna kadi ya muda ambayo tunasema kwamba hii inatumika ndani ya mkoa. Kwa hiyo hii ukiipata hii ya muda inatumika ndani ya mkoa wa Geita pekee. Inafanana kama hii. Hii kadi inatumika ndani ya mkoa wa Geita pekee. Kwa hiyo hospitali yoyote ya mkoa wa Geita ukienda kuhudumiwa kwenye swala mgonjwa wako ameongezewa damu, ukaonyesha hii kadi, hutadaiwa ndugu wa kufidishia damu.
Sasa si wanaume tubadilike. Hata utoaji wa damu pale ninavyoona ni wakina mama wengi. Sisi tunakuwa ni marugumi ya mno. Tutoe damu tuokoe maisha. Leo huduma imesogea hapa. Wewe hata kanisani hata sadaka hutoi, hata damu tu hutoi. Kwa nini usitoe hata damu? Mungu akakuandika huko umetoa sadaka ya kuokoa maisha ya wanadamu.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya Geita kwenye tamasha hilo Fred Muhagama amesema.
Sisi tuwe sehemu ya kuokoa watu waliopata matatizo hasa ya ajali, wanawake wajawazito na watoto. Tuchangie damu, tuamke kuchangia damu. Mimi binafsi ni mchangiaji mzuri wa damu. Nadhani hii itakuwa ni mara yangu ya 4 leo. Nimechangia damu leo ni mara ya 4. Na nikaona isiwe mara ya 4 kwangu peke yangu, kwa sababu na mimi nilikuwa nina mara ya kwanza. Kwa hiyo nikamhamasisha na mheshimiwa diwani, naye leo amechangia damu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni matarajio yangu kadri siku zinavyozidi kwenda ataendelea kuchangia damu. Na niwasihi viongozi wengine, wananchi kwa ujumla, basi nasi tuhamasike. Kama tuna vigezo vya kuchangia damu, tuchukulie kama hiyo ni sehemu na wajibu wetu na ni sadaka muhimu mbele za Mungu kuchangia damu. Kwa hiyo nawakaribisha sana, tuendelee kuchangia damu.